Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ar-Rum anatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahari, maharibiko haya katika dunia, bara na nchi kavu, pwani na nchi kavu, yamedhihiri haya bima kasabati aidi nnas, yamesababishwa na machumo. Katika maneno ambayo sipendi hata kuyasikia katika dunia hii mimi, mabadiliko tabia nchi, sijui itakuja korona nafasi ya tatu itakuwa kubwa kuliko za mwanzo. We alokuambia nani? Mboni hujaijua ya mwanzo? Alafu ya mwanzo ilikwisha tarehe gani? Mboni hukutuambia itakwisha tarehe 7 Januari? Alafu itakuja ya pili kuanzia tarehe 1 Februari itamaliza mwezi wa 5, ndio itakuja ya tatu mwezi wa 9, itaondoka mwezi wa 11. Mboni hujatuambia hivyo? Unaingia katika mamlaka yasiyokuhusu. Sasa dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabati aidi nnas. Kwa nini ya Rabbi yamekuja mabalaa haya makorona? Mungu anasema liyudhiqahum. Mungu anataka awaonjeshe wanadamu, au wanaojifanya wanasayansi, au wanaojifanya wasomi, au wanaojifanya wanaweza kutengeneza chanjo. Mungu anataka liyudhiqahum, awaonjeshe baadhi alladhi amilu, baadhi ya malipo ya yale walioyafanya. Kwa nini ya Rabbi? Anasema la'allahum yarji'un, huenda wakarudi nyuma wakasema tumekosea wapi. Ila allahum yarji'un, ndipo nilipokwambieni wezangu, huyo wa kutushika mkono tukarudi nyuma tukaanza kumwelekea Mungu ni nani? Unampata wapi? Kwa dunia ya leo shekhe hana nafasi. Shekhe anashindwa hata kusema wanawake wasivae barabarani masuruali yaliyokuwa marefu na mafulana madingrizi wakatembea, si ndio? Huwezi kuchukua hatua yoyote na ushehe wako, huwezi kuzuia chochote na ushehe wako. Wako waliokuwa na mamlaka hayo ndio wenye nafasi hiyo, lakini watasimama kweli watuambie tumekosea, turudi nyuma, tuanze hapa. Sijui tunafahamiana. Sasa ikiwa wa kuturejesha nyuma hayupo, mlututu utaendelea, misemo itakuja mingi, maneno yatakuwepo mengi, lakini wallahi kama hii la'allahum yarji'un, kama watu hawakurudi katika tariqatullah, wasitarajie maisha bora hata siku moja, hayawezekani. Tuko sawa Waislamu eh? Jamani, huo ndio ukweli. Hayo ndiyo maneno ya Allah kwa uchache wetu ya kuyatafsiri. Hayo ndiyo maneno ya Allah, hakuna vingine. Usidanganywe ukadanganyika. Ili salama ipatikane, ili maisha yarudi katika mstari, ili watu wawe na nidhamu, mvua ziwe za kawaida, vyakula vyote kama ilivyoikawa, ni lazima watu wasimame waseme tumepotea njia, tulipotea mahala gani? Warudi watu mpaka walipopotea, waanze sasa safari upya kuongoza barabara ya Allah. Tuko pamoja? Tayib. Faati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah. Kufanya hivyo ni kheri na ni bora kwa wale wanaotaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul muflihun. Tizama Mwenyezi Mungu anasema kama unawatafuta watu gani waliofanikiwa, watu waliofanikiwa ni hawa eh? Sasa hapa ni wewe kujiangalia, sifa hizi ninazo? Kama unazo, jipe matumaini, insha Allah na mimi nitakuwamo katika waliofanikiwa. Kama hauna, usijidanganye.